Uzito wa tuhuma inayomkabili Jaji Philip Tunoi ukisababisha kikao maalum cha wanachama wote wa tume kuhusu huduma za mahakama, ambapo jaji mkuu aliwasilisha ripoti inayomtuhumu Jaji Tunoi kupokea shilingi milioni 200. Kikao cha kudadisi yaliyokuwemo kwenye ripoti hiyo kikipata rasmi malalamishi ya Geoffrey Kiplagat na kushawishika kuwa kulikuwa na maswala yaliyohitaji kupigwa darubini zaidi, na haswa suala la mawasiliano ya simu kati ya wahusika katika tuhuma hiyo. Na hivyo
The JSC, under my chairmanship, has today set up a special committee of the JSC to consider the allegations.
jopo lenyewe likiwashirikisha makamishna 6 wa tume chini ya mkuu wa utumishi wa umma Profesa Margaret Kobia ambaye atahudumu kama mwenyekiti wake. Wengine wakiwa ni pamoja na mwanasheria mkuu Jaji Aggrey Muchelule, hakimu Emily Ominde, wakili Kipkorir Bett na kamishna Winnie Guchu.
The special committee has been given 7 days within which to inquire into the matter and report back to the JSC on February 3rd, 2016.
Ikiarifiwa kuwa majaji wote wa mahakama ya juu zaidi walihusika kwenye kesi husika, ambapo mbunge wa sasa wa Kabete Ferdinand Waititu alikuwa akipinga kuchaguliwa kwa Evans Kidero kuwa gavana wa Nairobi, jaji mkuu na Jaji Smokin Wanjala ambao ni wanachama wa tume kuhusu huduma za mahakama wasihusishwe kwenye uchunguzi huo. Ikiarifiwa kuwa Jaji Wanjala ndiye aliandika uamuzi wa mahakama ya juu zaidi kuhusu swala hilo. Jaji Mohamed Warsame wa mahakama ya rufaa kadhalika akiachwa nje kwa sababu alishiriki katika uamuzi wa mahakama ya rufaa katika kesi hiyo, ambapo alikata uamuzi pamoja na majaji GBM Kariuki na Jaji Patrick Kiage. Jaji Warsame akitofautiana na majaji wenzake waliosema kuwa uchaguzi wa Kidero haukuwa wa haki. Wakili Tom Ojienda naye akiachwa nje kwa kuhusika kwenye kashfa hiyo kama wakili wa Kidero na hivyo mhusika katika uchunguzi huo. Kamati hiyo maalum itaanza vikao vyake hapo kesho.
My side has not been heard.
Uchunguzi wa kamati hiyo ukitizamiwa kuwaalika wote waliotajwa katika kashfa hiyo akiwemo Jaji Tunoi, pamoja na kuwahusisha wachunguzi wa jinai na wa ujasusi na kampuni za huduma za simu ili kuweza kutanzua swala hilo.
The Commission will handle this matter with utmost fairness, independence and fidelity to the Constitution.
Tuhuma dhidi ya Tunoi zinatia doa idara ya mahakama na haswa mahakama ya juu zaidi.
Kama mtu mmoja alipatiwa hongo kama vile madai hayo yanavyoegemea, basi kuna ile watu watashuku kwamba pia hawa majaji wengine nao walihusika.
Maombi mengine kuwahusu majaji wanne wa mahakama ya juu zaidi yakisubiriwa kujadiliwa na JSC.
Hadi tuweze kukuwa na jaji mkuu mpya na naibu wake na wale watakaochukua nafasi za wale majaji ambao watajiuzulu ama watatolewa, bado tutaendelea kuona mambo haya yakitendeka.
Swala hili likikisiwa kuhusiana na mchakato mzima wa urithi wa kiti cha jaji mkuu na kadhalika kubuniwa upya kwa mahakama ya juu zaidi, uamuzi wa kamati hiyo na ule wa mahakama kuhusiana na umri wa kustaafu wa majaji utachangia pakubwa katika mchakato huo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.